Timu kiujumla kama Yanga wao hawana kitu ambacho wanakipoteza kwa sababu tayari washaifanya kazi kubwa. Dodoma Jiji wanapaswa kwenda kuwa makini sana kwa sababu mchezo na Yanga, hata wao wachezaji ambao Gamondi yeye anasema kwamba atawapa nafasi wachezaji ambao hawajacheza sana kwenye mechi za ligi, bado ubora wa Agustino Msata huwezi kuja kulinganisha na ubora wa Gift Fred. Gift ni kweli hajacheza mara nyingi kwenye mechi za ligi kuu, lakini bado ana ubora mkubwa kuliko Agustino Msata ambaye amecheza mechi nyingi za Dodoma Jiji kwenye ligi kuu. Lakini kuna maeneo ambayo Dodoma wanapaswa kwenda kuyafanyia kazi. Timu yao imekuwa na changamoto kubwa sana ya kufunga magoli, na unapocheza na kikosi kama cha Yanga hupaswi kwenda kuwa na tamaa, licha ya kwamba sasa hivi wanaonekana wameshatoa ubingwa na pengine wanaweza wasiweke nguvu kubwa sana ya kulazimisha kufunga magoli. Dodoma hawapaswi kwenda kuwa na hiyo tamaa, kwa sababu mimi nakumbuka msimu uliopita Mbeya City aling'ang'ana akataka kushinda magoli mengi akiwa anacheza na Yanga. Yanga ambayo pia ilikuwa imefanya rotation ya kikosi kwa wachezaji wengi sana. Nakumbuka kipindi cha pili aliingia mtu kama Bernard Morrison ambaye alienda akaisaidia Yanga kufunga magoli na kusawazisha mzani.